Huko Fuoni Mwandani. Ripota wetu Zainabu Khatibu anasimulia tukio zima linalohusiana na kuungua kwa nyumba ya Bipili.
Nyumba inayomilikiwa na Pili Masanja Mayala wa Fuoni Uwandani juzi imeteketea kwa moto na kuunguza kila kilichokuwemo ndani ya nyumba hiyo. Akisimulia tukio hilo, mmiliki wa nyumba hiyo Bi Pili ameeleza.
Nilikuwa napika mchele jikoni. Kwa hiyo katika kupika mchele jikoni kunatokea moto ikawa umeruka katika ukuta wa pale kwa mapishi, kwa sababu jiko langu la mapishi. Kwa hiyo kila ule moto nilipokuja kuona mimi tayari moto ushapanda. Kwa hivyo nikajitahidi kwamba niuzime, ukawa umenishinda, ukawa tayari moto ushapanda juu. Majirani zangu wamekuja kunisaidia, labda mlikuwa mna vyakula, mlikuwa mna pesa, mna nguo, mna nguo za skuli za mtoto, vyote vimeungua. Nguo zangu mimi mwenyewe za mwilini, vyombo, kila kitu kimeungua. Kwamba nahitaji nisaidiwe kwenye kula, kwa sababu ndo sina mwelekeo kwa sasa hivi, chakula sina, sina kivazi cha mwilini sina, na pia mwanangu asaidiwe kwa sababu ndo nguo zake uniform za skuli zote zimeungua, mabuku yameungua, nguo zake za mwilini pia zimeungua.
Juma Musa Juma ni sheha wa shehia ya Fuoni Uwandani, amekiri kutokea tukio hilo na anaelezea hatua alizozichukua.
Mnamo saa 9 za alasiri nilipokea taarifa kwa ndugu Pili kwamba ameunguliwa, na sababu ni kipindi cha upepo. Wakati tunatumia mambo ya moto hawa tuwe na tahadhari sana. Wengine ndio kwa bahati walishiriki katika ule uzimaji wa moto pale, walishiriki wenyewe wananchi wa karibu pale, ili moto usiendelee kwa kuingia banda la pili. Chokakuwa nacho tena, sheria itamtizama tizama. Taarifa nitampa afisa maafa wa wilaya kumsaidie vipi.
Nikiripoti kwa habari za Mawio, ni mimi Zainab Khatib.
Baada ya taarifa hiyo ya nyumba Bipili kuungua moto, naye Pili mwingine kutoka Tazari akaungua na kulazwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Taarifa ya kuungua kwa mwanadada Pili Hassan imetumwa kwetu na Ridhiwana Hamisi.
Mwanadada Pili Hassan Juma mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Kilimani Tazari, amewahishwa hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya kuungua moto. Akizungumza na Mawio, mwanadada huyo ambaye amelazwa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja anaeleza.
Nyumbani kilichotokea, nililala usiku, tando niweka hivi kitanda, meza hiyo japo ndo nilala keje katika keje ile taa ikapika miguu tena, ndo nikaungua, nivaa hafu ya mpira tena ndo nikaungua. Hii ni mipango ya Mungu tu imetokea.
Muuguzi mkunga katika wodi ya upasuaji wanawake Marcela Francis Robert amekiri kumpokea majeruhi Pili na hatua walizozichukua.
Majira ya saa 10 jioni tumempokea kwa masikitiko akiwa katika hali sio nzuri, maana ni vile alivyoungua kutoka usoni, shingoni, kifuani, tumboni mpaka kwenye mapaja. Kwa juhudi zetu amepata kupatiwa huduma ya kusafishwa, kuongezwa maji, maana watu wanaoungua, wanaopata majeraha wanapoteza maji sana. Baada ya kupokelewa hapa, chanzo amesema tu ni alikuwa amelala, kibatari kipo hapo pembeni yake, akasema kimeshika chandarua kikashika na nguo zake za mwilini, ndo kilichompelekea mpaka akaungua.
Familia ya mwanadada Pili wanaeleza jinsi walivyopata taarifa mtoto wao kufikwa na janga hilo.
Nilipata habari tu ndani ya kupigiwa ndani ya simu, nikampigia na babake ili na yeye apate habari. Nilipokea kwa masikitiko na huzuni.
Ila mie ndo ilikuwa nilala pogutuka sikia kizogo kizogo, nkavaya mkoko enda ndo nkesha kundani mtihani ga wa kulunguya. Nikaambia watu wafanye wanavyofanya vyovyote apate apelekwe hospitali huyo mtu kwa hivi alivyo, hali si nzuri sana. Hela ni mkutuka apiga kelele sana.
Nikiripoti kutoka hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja wilaya ya Mjini, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Tukiachana na ajali za kuungua moto, sasa tuangazie ajali za barabarani. Na tuanze na Khadija Isa anatuarifu kuwa watu 14 wamekimbizwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya kupinduka na gari.
Watu 14 wamekimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu baada ya gari waliokuwa wakisafiria kupinduka huko maeneo ya Mtoni. Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 2:30 asubuhi ikihusisha gari ya abiria yenye namba za usajili Z556 aina ya Costa kipande cha njia Bububu mjini iliyokuwa ikiendeshwa na Juma Masud Shomari mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa Mtoni, iliyokuwa ikitokea Bububu ilipofika maeneo ya Mtoni Sheli kuacha njia na kupinduka. Inadaiwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa dereva na kutokuwa mwangalifu. Mawio imezungumza na mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya Mnazi Mmoja Mwanaidi Ali Daudi Anaeleza jinsi walivyowapokea majeruhi hao.
Wahanga wote walikuwa 14 na wawili ndio walolazwa. Walolazwa ni Anwar Kasim Abdallah mwenye umri wa miaka 25, anaishi Daraja Bovu. Yeye huyu kavunjika mguu wa kulia, na mwingine Bakari Hamisi Muhammad ana miaka 39, ni mkazi wa Fuoni. Yeye huyu amepata athari ya mgongo kutokana na kuanguka na mtikisiko wa ajali. Madereva wawe makini na uendeshaji wao, na watu wanaotembea kwa miguu pia wawe makini.
Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Khadija Isa.
Tukiwa bado tuko katika matukio ya ajali, Mwanaisha Bakari naye ametuma taarifa ifuatayo.
Watu wanne wamenusurika kifo wakati chombo walichokuwa wamepanda aina ya bajaji yenye namba za usajili Z880 MG iliyokuwa ikiendeshwa na Hamadi Manga kupinduka maringi juu baada ya kugongwa kwa nyuma na gari ambayo haikufahamika nambari zake za usajili. Ajali hiyo imetokea juzi majira saa 11 za jioni huko Kinuni juu ya kilima. Suleiman Haji Ali ni sheha wa shehia Mikarafuni amekiri kutokea kwa tukio hilo na kutoa wito kwa waendesha vyombo vya moto.
Nilipoenda eneo la tukio nikaikuta bajaji hiyo iko maringi juu, lakini majeruhi washachukuliwa, wamepelekwa hospitali. Baada ya kuulizia, nikaambiwa kulikuwa na abiria watatu, wote wakiwa wanawake, wanafunzi wawili wa skuli ya Kinuni na mtu mzima mmoja. Dereva waligongwa kwa nyuma na gari moja SMZ, wote walikuwa wanaelekea mwelekeo mmoja. Kwa hiyo wote wakachukuliwa na hiyo gari iliyowagonga, watu wanne, yeye dereva pamoja na abiria watatu wa majeruhi, wote waliumia. Madereva wawe na tahadhari katika barabara, wajue kwamba kuna abiria wanaokwenda kwa miguu, wanaonini, kwa hivyo wawe na tahadhari na uendeshaji wao uwe tahadhari.
Nikiripoti kutoka Kinuni, wilaya ya Magharibi B, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Na Abdurahmani Shaibu amefariki dunia. Chanzo cha kifo chake ni kuanguka kutoka juu ya mnazi huko Kimara Mwembe Mchomeke. Kwa taarifa hiyo kwa kina, na tujiunge na Juma Ture.
Kijana Abdurrahman Shaibu mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Kimara hatunaye tena katika sayari ya dunia baada ya kufariki akiwa kwenye matibabu hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja kutokana na maumivu aliyoyapata kufuatia kupata ajali ya kuanguka kutoka juu ya mnazi. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana na Mawio kutoka kwa jamaa wa marehemu huyo, tukio hilo limetokea jana majira saa 7 za mchana huko Kimara, shehia ya Mwembe Mchomeke Mwera, kama anavyosimulia mmoja kati ya jamaa wa marehemu huyo.
Alianguka mnazi, ndio akapanda juu akaangusha magari. Kwa hiyo bahati mbaya ndo kaanguka. Hiyo alikuwa Kimara. Hapa ni minaza. Alipanda ndio kupitia ya dafu kalipanda ndio kusababisha ajali. Walipotoka kwa mshtuko huko, kwa sababu sisi wazazi, kwa hivyo ndio tunajisi. Jambo lilopangwa lishatokea lishatokea.
Sheha wa shehia Mwembe Mchomeke Ali Haji Nemshi amekiri kutokea tukio hilo na hapa anatoa wito.
Nimepata taarifa hivi baada ya kumdadisi huyu mjumbe wangu Jaku, baada ya kukutana kuzungumza naye. Ujumbe wangu kwa wananchi kwamba kwanza kutokana na hali ya hewa sasa hivi ya upepo mkali, tuwe na hadhari katika kupanda hii miti ambayo upepo unavuma kwa kasi sana, lakini pia tusijihusishe katika vitu ambavyo hatuna mazoea navyo, madhara yake ndo kama hayo yaliyokwisha kutokea.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka Kimara, wilaya ya Magharibi A, ni mimi Juma Ture.
Tukiachana na taarifa za ajali, sasa tuangazie matukio ya udhalilishaji. Tuanze na mwandishi wetu Mgeni Akida ambaye anakuja na taarifa kuhusiana na kijana aliyepandishwa mahakamani kwa kosa la kumlawiti mtoto wa kiume.
Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja limempandisha katika kizimba cha mahakama ya mkoa wa Mwera na kupelekwa rumande kijana Yusuf Mohamed Abdallah mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Ndijani wilaya Kati kwa kosa la kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8, jina limehifadhiwa na Mawio. Imeelezwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka Mohamed Vuai mbele ya hakimu Mbaruk Nasoro Mbaruk kwamba mwezi wa 5 mwaka 2022 mnamo majira ya saa 3 usiku huko Ndijani mkoa wa Kusini Unguja, inadaiwa alimlawiti mtoto wa kiume, jambo ambalo ni kosa kisheria.
Mtuhumiwa huyo aliposomewa kosa lake amekataa kwa kuwa makosa hayo hayana dhamana. Mtuhumiwa huyo amepelekwa rumande hadi tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2022 kesi yake itakaposikilizwa tena. Katika tukio jengine, mahakama ya wilaya ya Mwera imemhukumu kutumikia chuo cha mafunzo kwa muda wa mwaka mmoja mshtakiwa Hamisi Huseni Shija baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la wizi wa mazao. Nikiripoti kwa habari za Mawio, ni mimi Mgeni Akida.
Naye Hasani Mselem anatuarifu kuwa Saidi Kingi yuko rumande kwa kumdhalilisha mgonjwa wa akili.
Mahakama ya mkoa Chake Chake imempeleka rumande Saidi Hassan Mbaruk almaarufu Saidi Kingi, mkazi wa Mtoni Chake Chake, kwa tuhuma za kumdhalilisha mwanaume ambaye ni mgonjwa wa akili, jina limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 35. Katika mwendelezo wa kesi hiyo iliyosikilizwa jana, mwendesha mashtaka wa serikali Ali Amur Makame mbele ya hakimu wa mahakama ya makosa maalum ya udhalilishaji Muumini Ali Juma, imedaiwa mahakamani hapo kuwa mshtakiwa siku ya tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 1:30 za asubuhi huko Mtoni Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, mshtakiwa alimlawiti mlalamikaji, jambo ambalo ni kosa kisheria. Mshtakiwa baada ya kusomewa kosa lake alikataa, ndipo hakimu wa mahakama hiyo Muumini Ali Juma alipomwamuru mshtakiwa kurudi rumande hadi tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2022 kesi yake itakaposikilizwa tena. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkoa Chake Chake, mimi ni Hassan Mselem wa habari za Mawio.
Baada ya taarifa hiyo, na tumsikilize Salma Khamis anakuja na taarifa ifuatayo.
Arthur Torofina Aliwachi ambaye alishindwa kutii sheria bila ya shuruti na kuendeleza biashara haramu ya dawa za kulevya ameanza kukiona cha moto baada ya kupelekwa chuo cha mafunzo kwa muda wa miaka 15 na mahakama ya mkoa Vuga. Imeelezwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Nasoro Zaharan mbele ya hakimu cha usiku Kafutikuya kwamba tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2021 saa 4 asubuhi huko Kwahani wilaya ya Mjini alipatikana na dawa za kulevya mfumo wa vijiwe aina ya heroin vyenye uzito wa gramu 2.1924, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Kesi hiyo ilifunguliwa mahakamani hapo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2021 na kuanza kusikilizwa mashahidi tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2021 na jumla ya mashahidi wanne walitoa ushahidi wao. Akisoma hukumu, hakimu cha usiku amesema ameridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo na kumwona mshtakiwa huyo ni mkosa wa kosa hilo, hivyo mahakama imemhukumu kutumikia chuo cha mafunzo kwa muda wa miaka 15 ili akajifunze tabia njema. Kutoka mahakama ya mkoa Vuga, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Na watu wawili wanashikiliwa na ZAECA kwa makosa ya utapeli kwa njia ya udanganyifu kwa kudai kuwapatia ajira vijana.
Kaimu kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba, Nasor Hassan Nasir, amewataja vijana hao na kueleza makosa wanayowashikilia kuwa.
Lake maarufu ni Mwamba. Pia anatumia jina la utapeli. Hili jina si rasmi, ni jina la utapeli. Hamadi Mbaruk mwenye umri wa miaka 26.
Aidha, Kamanda Nasir amemtaja mwingine wanayemshikilia kwa makosa ya aina hiyo kuwa.
Ali Shaibu Hamadi mkazi wa Jojo, pia shehia ya Kinyikani wilaya Wete, na yeye ana umri wa miaka 26. Wote wawili hao tunashikilia kwa makosa ya ubadhirifu wa mali na mapato na makosa ya usafishaji wa fedha haramu na kushiriki kosa. Yote hivyo ni dhidi ya sheria namba 1 ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia rushwa na hujumu wa uchumi.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa habari za Mawio.